Kwa mimi, kwa hatua hii niliyofikia, kwa jinsi nilivyojifunza, naona kwa huu mwanga nilioupata kwenye masuala ya kilimo, hasa hasa hiki cha drip irrigation, naona na huwezi kunishauri saizi eti nikaacha kazi ya kilimo nikaenda kukaa mjini kutafuta maisha mjini.
Chuo cha Uchungaji cha St. Philips kilichopo wilayani Kongwa mkoani Dodoma chini ya Kanisa Anglikana Tanzania, pamoja na kufundisha elimu ya theolojia, pia kimekuwa kikitoa kozi za maendeleo kwa wachungaji, mama wachungaji na wahudumu wengine wa kanisa, huku kikijikita kuisaidia jamii kujikomboa kiuchumi kwa kuwapa elimu ya kilimo cha umwagiliaji wa matone na kuwakopesha pembejeo za umwagiliaji kwa masharti nafuu. Alfred Mtalo ni mkulima wa mkoka na Matayo Milimo wa huko Hogoro wilayani humo.
Kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa. Kwa mfano mimi, baada ya kunifungia tu ile system walinifungia, ilikuwa ni mwezi wa 9 nafikiri kwenda wa 10. Nilisia mbegu ya nyanya nikawa nimepanda kwenye ile eneo la robo heka. Nafikiri nilimaliza mkopo wangu wote ile, nilimaliza wote kwa mwaka ule ule mmoja, ndani ya ile miezi mitatu wanne nikawa nimemaliza kila kitu. Na kama unavyoona sasa hivi nimeongeza eneo, sio robo tena, na karibia heka 2 sasa. Kwa hiyo imetupushi kwa kiasi kikubwa sana. Tunawashukuru sana wa jamaa bwana.
St. Philips kwa kweli wametupa elimu cha kwanza. Ninashukuru sana. Nimepewa, yani hapa nimekuwa ni mwalimu. Cha kwanza elimu, tumepewa elimu. Tumejifunza darasani, tukaenda kujifunza kwa vitendo kule Sang'anga kwenye bustani zao. Kote tumejifunza. Kiukweli kwa sasa nalima kitu ambacho ninaelewa. Yaani changamoto, kwa mfano haya mahindi ninavyoyaona hivi yana changamoto ya wale wadudu sulenje. Sasa nafahamu. Yaani muhindi ukikosa mbolea ninakuwa nafahamu. Ni mafunzo tu labda na hii nani pembejeo walionipatia. Nadhani kwa upande wangu mimi nilivyonufaika sana ni hivyo mafunzo na hizo pembejeo tu walizonipatia. Ila kwa kweli kunitembelea ni mara kwa mara. Kwa mfano huyu mratibu wetu Goima huwa hachukui muda, ananipitia, ananitembelea. Saa nyingine hapa kwangu wanakuja ni karibu. Mimi huwa sipo, wanarudi tu wananipigia simu, bwana tulipita, kumbe tumeona shughuli zinaendelea. Kwa kweli hata mkuu wa chuo ni mara kwa mara huwa ananitembelea, anapita tu hapa kuniona, sema bwana haya tutaka tuone kama mradi unaendelea kufanya kazi.
Sasa hivi nalima nyanya, nalima bamia, nalima na mahindi, afu pia nalima mboga mboga.
Na miaka 5 hadi sasa. Nilikuwa nalima kabla sijaletewa mradi na hawa watu wa St. Philips, nilikuwa natumia ngwasuma, hayo madumu kama unavyoyaona yalivyo mengi hapo. Tulikuwa tunachota kwenye kisima, tunamwagilia kwenye mashimo. Baada ya kwenda kule chuoni kupata uzoefu fulani wa mafunzo ya umwagiliaji wa matone, ndo nami nikajiunganisha, wakaniunga kwenye huu mradi wa umwagiliaji wa matone.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkwala Bi Mariam Idi Fonga akawa na haya ya kusema.
Lakini mwaka jana mwezi wa 12 wafadhili hao hao waliochimba kisima wameleta sola hii hapa. Kuna paneli 8, kila paneli ina wati 55, na wakaleta mota ambayo ndio hii hapa nyuma yangu, ambayo yeye inasaidia kusukuma umeme, inaenda kwenye kisima kwa ajili ya kusukuma maji. Kwa hiyo hakuna gharama yoyote zaidi ya jua. Kisima hichi kimekuwa na impact kubwa tu, sio kwa ajili ya shule lakini pia hata wanakijiji. Ukiangalia ndugu mwandishi wa habari, kushoto kwangu kuna vyoo bora ni matundu 24 ambayo yaliletwa kwa sababu ya hichi kisima, kwa sababu hayo matundu yalikuwa na masharti kwamba Yatapelekwa kwenye shule yenye huduma ya maji. Kwa hiyo sisi tukakizi kigezo tukapata milioni 45,364,000 tukajenga hayo matundu 24 ya vyoo. Kwa hiyo maji yamekuwa na faida kubwa sana kwenye hii shule, lakini sio shule tu, na hata wanakijiji, kwa sababu maji hayo wanatumia kufyatua tofali na kujenga nyumba zao. Lakini kama shule tunalima bustani kwa ajili ya lishe ya watoto na walimu, na hata tunaweza kuuza na kupata fedha kwa ajili ya huduma nyingine za uendeshaji wa shule.
Mkuu wa chuo cha St. Philips Mchungaji Canon Kapteni Agripa Ndatila anasema
Lakini tunayo miradi ya umwagiliaji, tunafundisha watu na hasa kipindi kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Tunachofanya, tunawafundisha watu juu ya mabadiliko ya tabia nchi, na baada ya kuwafundisha watu mabadiliko juu ya tabia nchi, tunawaonyesha njia zinazoweza kutumika katika kilimo cha umwagiliaji ambazo ni rahisi. Tumefikia mahali fulani hata tumewakopesha watu vifaa vya umwagiliaji kwa njia ya matone, drip irrigation. Kwa hiyo tunawatoa elimu, tunawafungia, tunawakopesha ili kuwasaidia, ili hata kama ni waumini wajae pesa mifukoni mwao, badala ya wakawa waumini hawana kitu. Kwa tumekuwa tukifanya miradi hiyo, na kupitia mpango huu tumewasaidia wengi, wamewatafutia wafadhili, wamewachimbia visima vya maji, lakini wamewapa mikopo ya kuwasaidia, na wengi tumewaona wamekombolewa kiuchumi kupitia hayo. Kwa hiyo tunafundisha, lakini tunasaidia kuikomboa jamii katika mambo ya kiuchumi. Kwa haya ni baadhi ya mambo tu ambayo tunayafanya na tunaona kwamba yamekuwa yakileta mabadiliko makubwa sana.
tayari wakulima zaidi ya 16 wameanza kunufaika na mpango huu. Kutoka hapa wilayani Kongwa, Dodoma, Tanzania, John Israel wa Banda Media.